Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Ni msanii maarufu sana hapa Bongo kwenye masuala ya uchekeshaji, anaenda kwa jina la Ebitoke, na nadhani kila mtu anamfahamu kwani anafahamika sana. Na kupitia vyombo vya habari, Ebitoke ameweka wazi namna ambavyo msanii BENPAUL alivyomtoa bikira yake, yani usichana wake, na kusema kwamba alimwahidi na sio mbaya, kwani ni zawadi ambayo alikuwa amemwahidi kumpa toka kitambo sana. Ebitoke ambaye alisema kwamba licha ya kuwa sasa hivi hana mahusiano ya kimapenzi na msanii BENPAUL, lakini yeye ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza kumtoa bikira yake, yani usichana wake. Na alinukuliwa akisema kwamba kama ulimwahidi mtu zawadi lazima umpe, nimeshampa BENPAUL zawadi yake. Aliyasema hayo Ebitoke katika media za East Africa. Ebitoke ambaye alidai ya kwamba hana tena mahusiano ya kimapenzi na msanii BENPAUL kwa sasa, ila kimasuala ya kazi zaidi bado wanasaidiana sana. Itakumbukwa kwamba Ebitoke baada ya kukiri kuwa ana hisia za kimapenzi na msanii BENPAUL, aliweka wazi kuwa yeye bado ni msichana na usichana wake alitunza kwa ajili yake, hivyo kama angekuwa naye yuko tayari kumpa. Na mpaka sasa alivyodai ni kwamba tayari alikwisha mpatia, akamtoa usichana wake, na maisha ndo kama hivyo yanaendelea mpaka sasa. Hamna tena masuala ya mapenzi, ni kazi tu. Na hizo ni za hapa na pale kuhusiana na msanii mzima BENPAUL na Ebitoke. Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na pia utaona alama ya kengele pembeni ya neno subscribe. Make sure kwamba unabonyeza hiyo alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari kupitia hapa News TV. Alexander ni jina langu, na ukipenda waweza kuniita The Clouds Man. Hii hapa ndio News TV.